Nishakwambia kwamba hamna sehemu yote ile ambayo utapata exclusives kama hutachagua Rick Media, kwa sababu ndo infotainment chamber. So stick nasi kwa sababu leo tuna exclusive ambayo hutajutia kabisa kuweza kuitazama kupitia Rick Media Infotainment Chamber. Mimi naitwa Kide the Best, kama kawa kama kawa. Asante sana kwao Tecno kupitia Tecno Camon 15 ambayo ni simu mpya kabisa kutokea Tecno, kioo fulani kikali sana. Ila usisahau pia tuko proud sponsored by Dropzone Technology kwa sababu hawa ndo wauzaji wa laptop pamoja na kompyuta kali sana kwa ajili yako. Mimi naitwa Kide the Best one more time, behind the camera naitwa mnyama mkali kabisa, the baddest Mo. Na leo kuna e-trading ya Rick Media. We got one among the tattoo artists kutoka Bongo Tanzania ambao wanafanya vizuri sana. Here we got Polo Tattoo. Oi, ni aje bro?
Fresh, mambo vipi babu?
Sana bana, unyama tu bana, noma sana.
Safi mwanangu.
Hongera sana kwa kazi zako bana, zinatembea sana, tunaona mambo yanakuwa mazuri pia. Kwa wenye imani ya kupendeza wanapendeza pia, au sio?
Ya, babu kubwa mwanangu.
Haina noma. Mimi ningependa kutamani moja kwa moja kufahamu kwamba ulisomea hii talent ama ni inakuwaje? Yaani ni kipaji ama ulisomea?
Ah, tattoo ni kipaji. Tattoo ni kipaji.
Sawa sawa.
Na.
Ni kipindi gani ambacho uliamini kwamba unaweza na ukasema yes, nafanya na ukathubutu kuanza kucheza na ngozi za haja?
Ah, maisha ya sanaa yanaanzia mbali, lakini in short kwamba mtu unazaliwa na kipaji, au sio bwana? Mimi nimeanza kuchora from the school. Kwa hiyo nimekuwa naishi kwenye kuchora kwa muda mrefu sana, lakini baadaye nikaona nahitaji kufanya tattoo. Umeona? Na ndio maana nafanya tattoo. Kwa hiyo very long way, lakini kiufupi yani nafanya tattoo kwa sababu ni kitu ambacho napenda sana. Unaona?
Kuna watu ambao wanaamini kuchora tattoo ni dhambi. Ukiwa kama mchoraji pia mliweke ili sawa waweze kuelewa.
Ah, tattoo sio dhambi, umeona? Tattoo sio dhambi kwa sababu sioni kama ina uhusiano wowote yani na dhambi. Ila watu wanafananisha tattoo na uhuni, lakini hakuna dhambi kuchora tattoo kwa sababu ukiwa na tattoo inamfanya nini mtu ili ajue kwamba wewe unafanya dhambi? Dhambi ni matendo mabaya, umeona, lakini tattoo sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
So tuna define kama urembo fulani kwa sasa, sio?
Yeah, tattoo ni kama urembo fulani hivi kwa sasa, lakini in reality tattoo ni art. Umeona, it's like kama vile unavyoona mtu anaweka painting kwenye ukuta. Umeona, watu wameamua kuweka tattoo kwenye mwili hizi kuweka kumbukumbu na vitu kama hivyo.
Sasa. Mara nyingi tattoo bana kufutika huwa ni issue, na mpaka leo nafikiri ni kitu ambacho watu wanawazia sana, watu wanahangaika sana katika ufutaji. Hivi ushawahi kumchora mtu tattoo ukamkosea?
Da, mimi sijawahi kumkosea mtu, sijawahi kiukweli. Yeah.
Kusahau herufi labda.
Ah, da. I say, mimi sijawahi kukosea kusahau herufi. Niko makini sana kwenye hili. Sababu unajua tattoo ni kitu ambacho hakifutiki, kwa hiyo lazima uwe makini. Umeshanielewa wakati unachora. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sijawahi kupata mistake kama hizo.
Sasa. Kuna baadhi ya watu wanapotosha watu bana. Hebu mwambie ukweli. Tattoo ina maumivu mzee.
Yeah, maumivu yapo kidogo, unajua, no pain no gain.
Okay.
Yeah.
Na ni sehemu gani ya mwili ambayo huwa inaumiza kinoma noma, ni according to experience? Umechora pia na unachora watu.
Ah, naweza kusema mwili ni mwili, au sio bwana? Mwili ni mwili. Siwezi kusema sehemu gani nauma, lakini ni maumivu kidogo, yani sio maumivu ya hivyo kama yani watu wanavyofikiria, ni pain ndogo tu. Umeona?
Sawa sawa bana. Umefanya kazi na mastaa wengi sana sana sana. Hivi star wa kwanza kabisa kufanya naye kazi alikuwa nani? Kuchora.
Ah, I say. Sikumbuki, nimefanya na watu wengi sana mastaa, lakini kwa haraka haraka labda huyu demu anaitwa nani? Amber Lulu nafikiri, yeah, Amber Lulu, yeah.
Okay, ilikuwa tattoo ya sehemu gani?
Alikuwa amechora kwenye back shoulders, yani kwenye shoulder nyuma hapo.
Sawa sawa. E bana, kufanya kazi na mastaa kuna uchoraji wenu wa tattoo, kuna changamoto gani? Naomba faida mbili na hasara mbili.
Faida ni kwamba tunapata time ya kutambulisha kazi zetu kwa watu, kwa sababu wao wamekuwa wanaonekana na watu wanawafuatilia zaidi. Hiyo ni faida kwetu, lakini hasara ni kwamba unajua mtu akishakuwa star, umeona, anaona kama vile yeye ni mtu fulani hivi. Kwa hiyo kufanya naye kazi inakuwa ngumu kwa sababu anataka ufuate rules zake.
Umeona, na kazi inakuwa na taratibu, unajua. Kwa hiyo anataka ufanye kile kitu yeye ambacho anataka. Sometimes kinakuwa kiendani na matakwa ya kazi yako wewe mchoraji. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Sometimes anakwambia mimi siwezi kuja studio kwako, nahitaji unifuate. Kwa hiyo wewe unakuwa unashindwa kufanya hivyo. Umeona, hiyo ni changamoto kidogo naweza nikasema naiona.
Nasikia bana mastaa walipi wakija kuchora.
So kwangu mimi. So kwangu mimi. Mimi kila star ambaye nimefanya naye kazi amenilipa vizuri. Na nashukuru kwa wote ambao wamefanya kazi na mimi yani. Much love, much respect. Wanaheshimu kile ambacho mimi nafanya.
Okay.
Yeah.
Bana tuambie ni msanii gani ama star gani ambaye anashikilia rekodi ya kuacha mkwanja mrefu zaidi kwa Polo Tattoo?
Diamond Platnumz nafikiri atakuwa anashikilia hiyo rekodi. Yeah.
Mpunga kama kiasi gani ba yule mzee wa kufunguka Diamond akipenda kitu huwa hasitisiti anatoa bana.
Siwezi kusema, siwezi kuweka wazi, lakini jamaa amenilipa vizuri, I appreciate. Umeona, hata mimi mwenyewe sikutegemea, nilitegemea labda kutokana labda na jina lake angetaka kunichukulia poa, lakini mshikaji hakunichukulia poa wala nini. I respect kazi yangu, tukafanya kazi fresh kabisa. Umeona.
Kazi ya kwanza kufanya na Diamond ilikuwa tattoo gani?
Alifanya tattoo ya Simba nafikiri kwenye mkono hapa, ilikuwa simple
Ile tattoo ilizua gumzo sana ile, kama picha fulani ya mbele hivi ya kichwa.
yeah.
Ilitisha sana mzee. Ile alilipa bei gani?
Mambo ya hela mwanangu inakuwa kipengele kuyataja kwenye vitu kama hivi, unajua. Na unajua kazi yetu tunaita privacy. Hata ukinicheck DM pale, ukinicheck kwenye Instagram kwenye comment kwamba bwana Polo, bei gani tattoo, mimi siwezi kukujibu kwa sababu pale mpaka uje ofisini, unajua. Yeah.
Noma sana. Tuongelee hapo hapo kwa Simba, Diamond Platnumz. Na tayari ni mshikaji sasa hivi nami.
Yeah.
Kwa sababu mtu kukuamini kukupa ngozi yake uweze kufanya yako, so mmeshaaminiana pia. Katika story na Diamond Platnumz, amewahi kuambia labda anatamani tattoo yote ile kufuta kwenye mwili wake?
Jamaa anaonekana anapenda tattoo, umeona, alafu anafanya vitu ambavyo anajua anachokifanya. Kwa hiyo hatujawahi kuongelea swala la kufuta tattoo. Umeona, jamaa anajua anachokifanya. Hakuna tattoo yoyote ambayo ameniambia bwana hii hapa nahitaji kuifuta, sikuongea naye kitu kama hicho.
Haina noma bana. Wewe ni moja kati ya washikaji ambao mlionekana kwenye video ukimchora Rayvanny Vanny Boy pia kutokea Wasafi, ikiwa ile ndo tattoo yake ya kwanza kabisa ile Blessed. Umeona? Ningependa kufahamu selection ya Blessed kwa Rayvanny aliifanya mwenyewe au ulimchagulia?
Selection alifanya mwenyewe, lakini kwa sababu tulikuwa tuko pale kama watu watatu wanne, hata Diamond mwenyewe alikuwepo, kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kufanya which is better. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaona ile ilikuwa nzuri kwake. Yeah, kwa hiyo nikamshauri afanye ile kwa sababu ndo first time anafanya tattoo, nikaona it's okay tufanye ile.
Kwa maelezo yake na jinsi mlivyokuwa mmekaa kipindi mnaanza kupata idea ya kufanya na kila kitu, ningependa kufahamu unahisi kwa maelezo yake nini hasa ambacho kilimpelekea kuchora tattoo?
Ni kitu alikuwa anapenda muda mrefu, lakini unajua kila kitu kinakuwa kina time. Umeshanielewa? Nafikiri ile ilikuwa time yake ya kufanya na mimi nilikuwepo pale, kwa hiyo naye akaona acha afanye. Umeona?
Kabla ya kuchora alikuwa katika hali gani?
Aha, the guy ni mtu fulani hivi, mtu wa vichekesho vichekesho, very funny man. Kwa hiyo alipokuja pale it's like tulikuwa kama utani nini tunataniana, mwisho wa siku akasema bana da, nahitaji kufanya. Kwa hiyo alikuwa katika mood nzuri tu. Umeona?
Yeah, tattoo ya kwanza huwa na changamoto bana, lazima inakuwepo. Unajua tattoo mtu kwa sababu ya zile stories za kitaani kwamba inauma na nini. Niambie changamoto ambayo ilikuwa uliipata ikiwa ni tattoo ya kwanza kabisa kwa Rayvanny, mtu ambaye hajawahi kuchora kabisa, ilikuwaje?
Yeye hakuwa na tatizo sana, japokuwa tulivyokuwa tunafanya pale kidogo, yani alikuwa ameichukulia easy, umeona, tofauti na yeye alivyokuwa amefikiria. Alijua labda ni kitu fulani yani kinauma sana. Hapa akachukulia easy. Wakati tumepiga kama herufi 3 4 hivi, kuna sehemu nikatouch nikaona kama mwanangu hii issue unajua da, kumbe mwanangu yani hivyo, lakini hakuwahi kushindwa kuchora wala kusema kwamba da hii ilikuwa kama vile yani tunataniana nini, lakini nimeona amefanya fresh, japokuwa ilikuwa tattoo yake ya kwanza, lakini ilikuwa poa tu yani, umeona.
Tattoo gani ya star ambayo ukiangalia huwa unasema yes, huyu ndo mimi sasa. Yaani huyu ndo Polo, ni yeye. Ukiangalia ile tattoo huwa haikutoki, yani unaionaga mpya every day.
Unajua kwa mastaa wa Bongo hawa, sijapata kufanya tattoo ambayo naweza kusema labda kwa tattoo ambazo mimi naweza nikasema mtu nimemchora ambao naweza nikasema kwa watu ambao wanafahamika, yule Brown, pale kuna kazi nimezifanya nasema ya I am the best. Kwa na sio tu kwa yule, nimekuja nimegundua, unajua tattoo nzuri pia inafanya artist afanye kazi yake nzuri. Kwa hiyo mastaa wengi walikuwa kama hawaamini kama Bongo kunaweza kukawa na tattoo artist mzuri, umeona, hawachori tattoo kwa kujiachia. It's like wanaona kama naweza nikaharibiwa au vipi. Kwa hiyo mastaa wengi ninaokutana nao hawahitaji kuchora zile complicated tattoo, zile shading nini, unaona, yani ambao mtu unaweza ukajimwaga ukasema bwana yes, ngoja hapa nifanye kitu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yule at least umeona nimepata time ya kufanya naye vitu ambavyo mimi mwenyewe nakuwa niko comfortable, kwa sababu yeye akija hapa ananiambia bwana Polo, nahitaji kufanya kitu fulani, kwa hiyo ananipa ile big time. Kwa hiyo na mimi nafanya kile kitu ambacho mimi nataka kufanya, tofauti na mastaa wengine anakuja tayari anakuwa na vitu vyake, alafu it's like kama vile anakuwa kama hivyo yani, umeona.
Kwa mimi
Lakini I hope so, sasa hivi wameona kazi, au sio bwana? Watafanya kazi, umeona, vitu vizuri vitakuja vingi sana.
haina noma bana. Wengi wanatamani kuwa kama nyinyi bana, especially wakulungwa wanahisi kama vile mna enjoy sana, umeona eh? Wanavyoona mnaposti zile pisi nini mnazifutafuta, wanaona maisha si ndo haya hapa bana. Hebu niambie ugumu wa kazi yenu upo sehemu gani tofauti na watu wanavyokuwa wanadhania?
Unajua kitu chochote ukiwa unakiangalia kwa mbali kinakuwa ni tofauti, unajua, alafu watu hawajajua kitu kimoja, hii ni kazi, au sio maana? Hii ni kazi, si tunaishi, umeona bwana. Kwa hiyo tunaifanya kama kazi, hatuifanyi kama wao wanavyofikiria. Of course ni mazingira sometime yako very sensitive, yani mtu mwingine sio easy yani, umeona bwana. Lakini sisi tunafanya kwa sababu tumeamua kuishi katika maisha yetu, lakini mimi nachukulia kawaida, umeona bwana, kwa mimi yani, kwa sababu hivyo vitu ndo niko navyo yani kila siku. Hata ukisema utatamani utafanyaje, utatamani watu wangapi, au sio bwana? Wanakuja kila mtu, mademu kibao, mens nini. Kwa hiyo wao wanachukulia hivyo kwamba da, inakuwaje Polo mtoto huyu labda, unajua ikachora mazingira sio, lakini wao wanafikiria hivyo, lakini sisi tunakuja kwenye kazi. Unajua hauwezi kuleta usela kwenye kazi, umeona ukileta usela una kill business, au sio bwana? Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kama kazi yani.
Lakini iko true kwamba mademo wanajirahisisha sana kwa wachoraji.
Ya, hiyo ipo inajirahisisha, lakini inategemea na mtu wenyewe. Sasa wewe mtu mwenyewe si unaniona kama mimi Tupac Makaveli, kwa hiyo sina mambo ya masiara ninapokuja kwenye swala la kazi. Kwa hiyo haiwezi kuwa easy, lakini ukimkuta artist ambaye ni very weak, anafanya mambo yani, unajua.
Kwani wiki ikoje? Kuna demo anachorwa, analipa na bado anakutunuku.
Hiyo unajua hapa ni kama vile unaweza ukakutana na mpenzi wako kwenye harusi, unaweza kukutana na mpenzi wako kwenye msiba, unaweza kukutana na mpenzi wako kwenye club, daladala. Unaona, kwa hiyo kwenye tattoo pia anaweza akaja demu yeye akawa amekupenda tu, umeshanielewa? Ehe, akaamua tu bwana, mimi nataka ku make love na huyu jamaa, lakini sio kwa sababu eti kachora tattoo ndio kwamba eti iwe hivyo. A yaani mtu anakuwa yeye mwenyewe tu amekupenda, anahitaji kuwa na wewe, lakini tunapokuja hapa inakuwa ni kazi. Umeona bwana, hayo mambo ya mapenzi sijui nini inakuwa out of business. Umeona, alafu unajua sisi tuna familia, unajua. Unaona tuna familia, kwa hiyo hatuwezi kufanya mambo ambayo hayaeleweki.
Haujawahi kuingia kwenye mtafaruku na shemela yetu labda kwa sababu ya kazi yako?
Ah, sijawahi kwa sababu yeye anaelewa mimi kitu gani nafanya.
Okay. Niambie eneo gani gumu sana ambalo linakupaga changamoto kwenye kuwachola ladies?
Aisee, sijui nisemeje hapa.
Da, sasa hiyo sina nani. No comment.
Eneo gani ambalo hujalizoea au ushazoea kote?
For me, unajua kwangu mimi ninavyokuwa nachora mwanangu, yani mimi ukiniwekea mwili wa kuchora, kwanza unajua I feel, umeona, napenda kuchora tattoo. Kwa hiyo mimi ukiniletea body, yani mwili wako ni uchore tattoo, yani naona kama nimeshika ubao vile, unajua, au kama nimeshika peni na karatasi. Yani zile feeling kwamba of course kama mwanaume ndio nastuka nini, lakini tap alafu narudi kwenye kama inakuja alafu inaondoka, narudi katika line yangu, sio bwana, naona kama vile yani kama vile nachora kwenye ubao, naona vitu vya kawaida yani nakuzoea yani.
Kama inakuja hivi.
Umeona? Yani unakuja pap, alafu mimi nakuzoea, mimi nafanya mambo yangu alafu mimi naondoka. Kwa hiyo wewe kama utakuwa una michongo yako mingine wewe yani, lakini mimi sijawahi kushindwa kufanya kazi eti kwa sababu dem kanionyesha boobs au kwa sababu nimemwona dem kanionyesha sehemu sio.
Naona kwenye video zako ambazo huwa unazipost ukiwa unachora mtu na nini, zile nyimbo za Tupac Shakur na nini, nafikiri unamuelewa sana, role model na nini.
Ya Tupac mwanangu sana, unajua. Yani mziki wake unanifanya napata speed, unajua. Yani kwamba Tupac alikuwa ni mtu fulani hivi ana maneno ya kishujaa sana, ukiyasikiliza unaona unapata speed, unajua, anakuamsha. Yeah.
Mbali na kusikiza ngoma za Tupac, kitu gani kingine lazima ukitumie ili upate ile vibe ya kweli ya kuchora nini? Niliona ule mkono uliunyoosha kichizi baada ya vibes za Tupac, lakini nasema hii ni Tupac tu yenyewe kweli.
Mimi niko na vibe yani, unajua mimi ninapokuwa hapo studio kwa sababu nafanya kitu ambacho mimi napenda, unajua. Hamna kitu kizuri kama kufanya kitu ambacho wewe unakipenda. Yani mimi tattoo napenda kinoma. Umeshanielewa? Kwa hiyo unapokuwa nachora tattoo nakuwa niko vibe ile mbaya. Kwa hiyo unaweza ukanilipa tattoo ya 50,000 alafu nikakuchora tattoo ya 150,000 kutokana na vibe zangu yani. Unajua? Yani mpaka watu wengine wananiambia, Polo bwana hapa inatosha, mimi mwenyewe nimelizika. Lakini mimi naona mbona kama kuna kitu hapa natakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi niko vibe yani. Umeona? Na nikiwa siko vibe yani, hata wateja wangu sometimes napata shida, wananiambia, Polo sometimes analinga na nini. Mimi nisipokuwa vibe sikuchori. Umeona? Nakwambia bwana mimi leo siko vibe. Umeona? Kwa hiyo itategemea sasa wewe utakavyoichukua. Ukiichukua kama nimekulingia it's okay, lakini kwangu mimi siwezi kufanya kazi mbaya kwa sababu eti napata hela. Umeshanielewa? Wapo watu kibao sometimes wanakuja hapa, mimi namrudisha, naambia mwanangu leo. Umeona? Alafu kuna kazi kubwa zile, umeshanielewa, ambazo zinataka utulivu. Umeona? Yaani huwezi tu kuja tu yani kama bwana tuchore hii hapa. Lazima tukae tuweke appointment, bwana nataka kufanya hivi. Mimi siku najua na kazi kubwa leo, watu wengine nawatuliza.
Okay. Haina noma bana. Polo, tumekuona kwenye video ya Zuchu bana. Hivi kushiriki katika video ya Zuchu mchongo ulikuwaje?
Mchongo ulikuwa ni kwamba mimi kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Chris Mziwanda, kama unamfahamu, ni modeling, anafanya modeling. Yeah, sasa yule mimi nimemchora tattoo, ni mmoja wa wateja zangu, mwisho wa siku akawa mwanangu, tunafanya kazi. Unaona bwana. Kwa hiyo siku moja katika mitikasi yao huko mambo ya malocation na nini, aliwahi kukutana na Diamond, au sio bwana? Mshikaji akaona kazi zangu. Unaona, akamwambia huyu jamaa vipi? Unaona? Basi mshikaji akanambia bwana mchiza anataka kufanya kazi na wewe. Unaona bwana? Nikamwambia fresh, haina noma. Kwa bahati mbaya siku moja nafikiri walikuwa na shoot ile video ya Baba Lao, nafikiri walinicheki, mimi nikawa nimeshindwa kupatikana, mambo yalikuwa kidogo yamenibana. Kwa hiyo second time walivyonipigia, umeona watu wake wakaniambia bwana jamaa anataka kufanya kazi. Kwa hiyo nikaona haina noma, ngoja niende naye kufanya kazi.
Ile video ya Babalao, ile scene ambayo anachora tattoo ilitakiwa ikafanyike pale, uwepo pale mwenyewe.
Ya, nilitakiwa niwepo, I think so. Sasa kwa bahati mbaya ikatokea nilikuwa niko na mambo mengine kidogo, kwa hiyo nikashindwa kutokea pale.
Okay. So right now inakuwa umeshakuwa model sasa official, au ni kwamba kwa sababu jamaa amekubless ya kwanza fresh?
For the point mimi ni tattoo artist, au sio bwana, lakini msanii kama msanii anaweza akafanya kitu chochote, umeona. Haikuwa idea yangu ile pale kusema kwamba nataka kuwepo pale, lakini wao wamenichagua mimi niwepo pale. Sijui wameangalia vigezo gani, sababu kila kazi inakuwa na taratibu zake, kila kitu kinakuwa na vitu vyake. Kwa hiyo sijajua wao waliona nini kwangu, umeona? Lakini kimsingi mimi ni tattoo artist, umeona? Lakini naweza nikafanya pia vitu vingi pia, umeona? Kwa hiyo if I get chance, au sio bwana, naweza nikafanya vitu vingi zaidi kama nitapata nafasi ya kufanya hivyo, lakini basically mimi ni tattoo artist, umeona? Yeah.
Haya, sasa ilikuwa ni first, ni kazi yako ya kwanza. Ningependa kufahamu pia sini gani ambayo ilikuwa ngumu zaidi kwako?
Sini bwana ilikuwa ngumu ile pale namfumania yule demu, nimemkuta pale namkuta pale kwenye ile nani ile cafe. Unajua tulirudia rudia sana ile pale, unaona, kwa sababu nilikuwa mchizi kama vile da hatari. Unaona hapo ule mshikaji wangu, ule mshikaji ambaye alikuwa yuko naye yule, jina lake kidogo imetoka. Mwanangu tulikuwa tunapiga sana story wakati tuko kwenye scene ya nani kule harusi. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea vitu vingi like afu kawa kama ndo vile tunataniana. Kwa hiyo nikaona da.
Ilijenga uhalisia.
Ilijenga uhalisia sana mwanangu.
Mzee ukataka kupanic live, ha?
Kama nikataka kupanic hivi.
Noma sana.
Yeah.
Bana, kufanya kazi na Zuchu na umeonekana pia sasa hivi Zuchu amekuwa na fan base kubwa sana, videos zinaenda mbali pia. Imekupa exposure gani kwenye biashara yako?
Nimepata vitu vingi sana, umeona, Ukiachana na matarajio watu wengi wanataka, lakini kwangu mimi imekuwa big time sana. Umeona bwana, watu wamenifahamu zaidi kwa sababu yeye anafahamika na watu wengi zaidi kuliko mimi. Umeshanielewa? Nao watu wanajua this is Polo. Unajua? Kwa hiyo kwangu mimi hiyo tu yani kitu kikubwa sana. Umeona? Hivyo vitu vingine, unajua hivyo vitu vingine vinakuja. Umeona? Lakini kuna basic vitu vya msingi hivi ambavyo uko navyo ndio unatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo mimi kwangu mimi yani ile imenipa nani, imenipa nafasi pia watu wengine kujua Polo nani na Polo anafanya nini.
Alright.
Yeah.
Haina noma bana. Watu wanajiuliza bana, ndo ulipiga kwa sababu sasa hivi ushakuwa mshikaji wa Wasafi ama walikulipa bei gani?
Pale sio issue ya mimi ni mtu wa Wasafi au vipi. Umeona pale ilikuwa business, au sio bwana? Mimi ni tattoo artist, Diamond Platnumz ni Diamond Platnumz, alikuwa anataka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa main. Unaona hivi vitu vingine vinakuja kama vile unavyojua kwamba ukijuana na mtu fulani kuna kuwa na hivi, kuna kuwa na hiki, kuna kuwa na hiki. Yule ni msanii mkubwa kwenye nchi yetu, au sio? I'm very proud kufanya kazi na yeye. Umeona bwana, much love kwake. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine vinaendelea, unakutana na mtu kama yule, it's okay. Umeona, huwezi kubisha mwana.
Haina noma bana. Tuambie, kuna video yote ambayo tayari ushapigiwa simu labda tutarajia tena kumuona Polo?
Mpaka sasa hivi hamna mtu ambaye amenipigia simu.
Na ikitokea labda mkwanja yake ni shilingi ngapi sasa hivi?
Mwanangu. Wewe mbona unataka sana masuala ya mkwanja?
Biashara mpya, nimekupa nafasi ya tangazo la biashara Polo, maliza mchongo.
Hiyo ni business, kwa hiyo lazima kutakuwa na makubaliano, umeona? Ya. Kwa hiyo mtu atakaye kuja anataka kufanya kazi, tutakaa tutaongea. Umeona bwana?
Haina noma. Chochote ambacho ungependa kuongea na wateja wako, lakini pia sasa hivi una mashabiki wako ambao wanakuona katika tasnia nyingine pia kupitia Rick Media, time ya kwako.
Mimi nataka kuambia this is Polo, au sio bwana? Kama walivyokuwa wanajua mimi nipo hapa tufanye kazi, au sio bwana? Njoo tufanye kazi, umeona bwana, tufanye kazi nzuri, umeona bwana. Tattoo it's not swagger, unaona? Tattoo ni real life, umeona? Msitumie tattoo kama vile ni kitu fulani cha kupita. Unaona, nachukia sana, najisikia vibaya kuona mtu anachora tattoo alafu kama vile yani kama kwa bahati mbaya vile. Unaona bwana, sijui jina la baby, sijui nani kafanyaje, hizi drama zimekuwa too much yani, umeona? Lakini fanyeni tattoo as a real. Umeona, hichi ni kitu chetu, au sio bwana? Alafu nyinyi ndo mnafanya tattoo ionekane iwe katika hadhi fulani, lakini ukiwa unaichafua tattoo inakuwa sio. Umeona? Kwa hiyo fanyeni tattoo katika right way, au sio bwana? Mimi nawapenda sana. Unaona bwana, one love.
Haina noma bana. Huyo ni Polo Tattoo tumechill naye leo kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best. Hala hala kwa Tecno kupitia Tecno Camon 15, simu mpya kabisa kutokea Tecno, lakini pia hala hala kwa Drop Zone Technology kwa sababu wao ndo wanasababisha mpango mzima wa E-Trending. Unaweza ukacheck laptops zao kupitia Instagram, wanatumia Drop Zone TZ. Ingia pale check ili iwe poa zaidi kwa ajili yako. Mimi naitwa Kide the Best one more time, behind the camera naitwa mnyama mkali kabisa, the baddest Mo. This is E-Trending baby. We out here.